Mimi napenda kupata maelekezo ya serikali kuhusu vyakula vya mifugo kwa maana ya pumba na mashudu ambayo yanasafiri kwenda nje ya nchi, au wana utaratibu wa kulipia export fee. Sasa swali langu liko hapa, je, baada ya kulipia export fee kwenda nje ya nchi wanapaswa pia kulipia ushuru wa ndani wa halmashauri? Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili hapo hapo, kuna hivi vyakula ambavyo vinakuwa vinaishia ndani ya, yaani ndani humu kwenye nchi, labda kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Je, wao pia wanapaswa kulipia ushuru wa ndani? Kwa sababu nimepata changamoto katika utendaji wa halmashauri, pamekuwa na maelekezo tofauti. Kwenye halmashauri moja unakuta wao wenyewe wanawakatia ushuru ule wa ndani, lakini halmashauri nyingine unakuta hawana huo utaratibu. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapata changamoto kuelewa ni utaratibu, maelekezo ya serikali ni yapi ambayo tunayasimamia.
Mimi kwa majina naitwa Asimwe L Ruguza, kaimu mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo. Nitoe ufafanuzi kuhusiana na hili. Kwa vyakula vya rasilimali za vyakula vya mifugo yoyote ile ambayo inapelekwa nje ya nchi ni lazima ikatiwe kibali na ilipiwe ushuru wa kusafirisha rasilimali hiyo nje ya nchi, ambayo tunalipa shilingi 20,000 kwa tani moja. Kwa unaposafirisha mashudu, pumba au rasilimali yoyote, lazima ulipe shilingi 20,000 kwa kila tani moja ambayo unaisafirisha. Na ukishalipa hiyo ushuru wa kusafirisha nje ya nchi, hautakiwi kulipa ushuru wowote ule wa kusafirisha ndani ya nchi. Kwa usafirishaji wa vyakula vya mifugo ndani ya nchi hauna tozo yoyote, lakini lazima upate kibali kutoka kwa mkaguzi wa vyakula vya mifugo katika wilaya husika. Kwa hiyo kwa wale wananchi ambao wanasafirisha vyakula vya mifugo au rasilimali ya vyakula vya mifugo ndani ya nchi, haulipi ushuru wowote. Ushuru ulikuwepo awali, lakini tulishauondoa. Mheshimiwa Waziri alifuta ushuru wa usafirishaji wa vyakula vya mifugo ndani ya nchi, lakini ni wajibu wa yule msafirishaji kupata kibali. Utakapokutwa hauna kibali mahali popote pale, lazima utapigwa faini. Kwa hiyo unakata kibali kutoka kwa mkaguzi wa vyakula vya mifugo, lakini haulipi tozo yoyote.